Hapo sasa nimeelewa vizuri. Tumeona hayo na tumeona safari ilivyo. Changamoto tunajua ni wazi katika mafanikio yoyote kabisa, haiwezi kufichika. Hebu tuambie wewe kidogo, uko ulipopita kote, walau kuna mabonde na milima tunajua yapo. Hebu tushirikishe kidogo, ili hata ambao wanatazama na wanatamani kuwa mapadri wasizani kwamba ni kazi lele mama
Asante ndugu mtangazaji. Wanasema hakuna mafanikio bila changamoto.
kabisa.
Basi tangu mwanzo wa kuanza kuitikia kwangu wito huu katika familia, changamoto pekee ambayo naweza nikaisema mimi ni ile changamoto ya watu kutokulipokea wazo. Nawaeleza mimi najisikia kuwa padri, wanasema wewe usipoteze muda, usijisumbue, hangaikia tu maisha mengine.
Usipoteze muda. Ndio.
Kwa hiyo ilibaki kuwa ni jambo ambalo lilikuwa linanitesa moyoni mwangu, huku nikitambua kwamba nikikosa uaminifu kwa ndugu zangu na kwa wazazi wangu, nikaamua tu kushinikiza kwenda seminari, pengine naweza nisikubalike nyumbani baadaye. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kuwasikiliza kila wanachonielekeza. Na nafuata utaratibu, lakini nikiwa na nia yangu ya kisirisiri. Lakini hiyo changamoto zaidi ilikuja kujitokeza baada ya kumaliza form 6, ambapo sasa nilivyoeleza nia ya dhati kwamba nataka kujiunga na malezi, lakini wengi waliniambia kwamba kasome chuo kikuu, kasome hiki na kile, na ndio chanzo changu cha kwenda kuanza mafunzo ya uandishi wa habari mwaka 2000 katika chuo cha Maarifa Media Trust chini ya Mheshimiwa Jenerali Ulimwengu. Tulikuwa tunasoma eneo la TTCL pale Kijitonyama Posta, nahudhuria vipindi.
Ndio.
Nakumbuka walimu walionifundisha kina Balinagwe Mwambungu, kina Fili Kalashani, kina Muhidini Isa Michuzi walionifundisha photojournalism na mambo kama hayo.
Ndio. Acha na kumbe Michuzi alikuwa ni mwalimu wako pia.
Alinifundisha Isa Michuzi.
Oh. Ndio.
Basi kwa hiyo hizo zilikuwa changamoto ambazo nililazimika kusoma hayo, lakini nilikuwa bado kila nikirudi nakumbuka nasikia nia inagonga. Basi hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa ni kwa upande wa changamoto, tuseme labda ilikuwa ni kama changamoto ya kiafya ambayo nilikuwa napata tatizo la kusinzia darasani. Tangu
Ehe, ilikuwaje?
nikiwa katika seminari ya Mtakatifu Maria Nyegezi, wenzangu wote waliosoma na mimi wananifahamu kwamba ni msinziaji. Alikuwa mwalimu akifundisha pale nasinzia, lakini ilikuwa ni changamoto ambayo mimi mwenyewe sijui inatokana na nini, na nilijibidisha kwa kila namna. Kwa kila tukimaliza kipindi ninaenda kuwakusanya wale wenzangu waliosikiliza kipindi, wananifundisha, naelewa kimefundishwa nini, na tunakifanya mtihani wote tunapasua, tunatoka ngoma draw. Kwa hiyo tulipambana kwa njia kwa namna hiyo, lakini kwa neema za Mungu.
Ndio.
Na hata nilipokuwa seminari pia, seminari kuu, tangu nilivyokuwa Ntungamo, kuanzia mwaka 2003 mpaka 2006 changamoto hiyo haikuacha, iliendelea. Na mpaka nilivyoenda tena seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, changamoto hiyo iliendelea, ambayo baadaye hata hivyo ikapelekea wanishauri kwamba niende nikatibiwe ili nijue ni tatizo gani hasa linanisumbua. Na ndio maana kuanzia mwaka huo 2006, kuanzia 2009 nikatoka seminari nikarudi jimboni, nikakaa hadi mwaka mmoja, na baadaye nikawa nimefuatilia matibabu mpaka Dar es Salaam, hospitali mbalimbali, na hatimaye Bugando. Wakati huo pia ndio nikaanza masomo katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza mpaka nikafanikiwa kuhitimu. Japokuwa hata nikiwa kule Sauti wale wenzangu tuliosoma nao na nikumbuka nilikuwa nasinzia sinzia kidogo. Basi hatimaye, lakini kwa neema ya Mungu nikahitimu yote hayo, na madaktari wakasema hamna tatizo lolote la kipekee, anaweza kabisa akaendelea. Na ndio maana namshukuru Mwashamu Baba Askofu Renatus Nkwande ambaye alinipokea wakati huo, na hatimaye pia namshukuru Mwashamu Baba Askofu Flaviani Kasala ambaye hatimaye alinipatia daraja takatifu ya upadre, lakini ni katika changamoto kama hizo. Namshukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kufika na kupenya changamoto hizo.